Johnny Lee ndiye kiongozi mpya wa Hong Kong baada ya kuapishwa katika hafla iliyohudhuriwa na Rais wa China Xi Jinping hii leo. Lee alikuwa ni afisa wa zamani wa polisi na alichangia pakubwa kutuliza maandamano ya demokrasia katika kisiwa hicho chenye utawala wa ndani. Uchumi wetu ukiwa ni wa kimataifa na unaojielekeza sana katika masoko na kushikiliwa na utawala wa sheria, Hong Kong ina kila kinachotakikana kuwa mji wa kimataifa. Kufuatia kuwekwa na kutekelezwa kwa sheria ya kitaifa ya usalama, Hong Kong imeweza kuleta utulivu tena baada ya machafuko yaliyoshuhudiwa. Johnny Lee mwenye umri wa miaka 64 aliteuliwa kama mkuu wa Hong Kong na kamati ndogo mnamo mwezi Mei, ambapo alishinda asilimia 99 ya kura katika uchaguzi ambao haukuwa na wagombea wengine. Rais Xi Jinping katika hotuba yake amesema kuwa serikali ya Lee itaanzisha ukurasa mpya wa Hong Kong. Hii ndiyo mara ya kwanza kabisa ambapo afisa wa usalama anakuwa kiongozi wa Hong Kong.